Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwa kipindi cha Christian Advice on Herbal Medicine, shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Mie hapa ni Daktari Ann kutoka shirika hili. Tunatibu na dawa za kiasili na tunatibu kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Basi karibu kwa kipindi cha jioni hii ya leo, na tunaomba kwa unyenyekevu utafute Biblia yako, kalamu na kitabu ili tuweze kuelimishana. Ugonjwa ambao tunataka kuangazia jioni ya leo ni matatizo ya figo. Wengi sana unapata kwamba wanapatwa na magonjwa haya ya figo pasipo hao kujua. Mtu anakuwa na matatizo ya figo muda mrefu, wakati anaenda kupimwa, basi unasikia kwamba figo zake zimefeli, jambo ambalo linaleta huzuni sana katika jamii. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 3, mtu mwenye busara huona hatari akajificha, lakini mtu ambaye hana busara hujitokezea mbele na anaumia. Baada ya kuumia, basi anauliza ningelijua. Na ndiposa tunakuletea kipindi hiki kila jioni wakati kama huu, ili uweze kujua ni dalili zipi ambazo utaona kwa mwili wako na umtembelee daktari ili uweze kupimwa na ujulikane kuna shida gani ambalo inakusumbua. Kwa hivyo mtazamaji mpenzi, karibu kwa program ya jioni hii. Utajua namna gani wewe ni mgonjwa figo. Na kwanza kabla hatujajibu swali hilo, ni nini ambacho kinasababisha figo kufeli? Basi figo ni mbili ndani ya mwili wa mwanadamu, na kila kiungo ndani ya mwili kina kazi yake. Kazi ya figo ni kusafisha uchafu wa damu. Na damu husafishwa kwa sababu ni chafu, huchafuliwa na vyakula ambavyo tunakula na kemikali. Kwa hivyo, wakati unasikia mtu ameenda kwa daktari, amepimwa na imesemekana kwamba ana tatizo la figo, uelewe kwamba zile figo huwa zimefanya kazi kubwa sana mpaka zinashindwa kutekeleza majukumu yake. Yaani damu inakuwa imezidi uchafu na unapata kwamba inashindwa kutekeleza majukumu yake. Christian Advice on Herbal Medicine imefanya nini ili kujaribu kuzuia matatizo ambayo yanaweza pata wananchi? Tuna dawa ya usafishaji wa damu. Hii dawa hutumiwa na mtu yeyote. Sio lazima uwe mgonjwa ndio kuja uchukue hii dawa ya uchafu wa damu, kwa sababu damu inatakana isafishwe. Kitabu cha Wakorintho wa pili 7:1 ndio kinaeleza hivyo. Kinasema, basi wapenzi wangu, mkishapewa ahadi hizi zote na Mwenyezi Mungu, na tujitakaze na chochote ambacho kinaweza chafua miili na roho zetu, tuwe watakatifu kabisa na kuishi kwa kumcha Mungu. Kitabu cha Wakorintho kinasema mambo ya usafishaji wa miili na roho. Miili inasafishwa na dawa ambayo inaitwa blood purification, dawa ambayo husafisha damu. Na hii dawa ni kumaanisha kwamba ukiitumia basi hakuna wakati utasikia kwamba figo zako zimefeli, kwa sababu itakuwa inawezesha zile uchafu wa damu unatolewa na ile dawa kabla ifike kwa damu. Unapata kwamba figo wakati imepewa majukumu ya kutekeleza uoshaji, basi hakuna wakati uchafu utakuwa mwingi kwa damu, kwa sababu ile dawa huwa inaosha damu, na damu hii ikiwa chafu zaidi ndio inafanya figo zifeli. Ukiona mtu yeyote na shida ya figo, elewa kwamba figo zake zimeshindwa kutekeleza kwa sababu ya uchafu mwingi ambao uko ndani ya damu. Utajua namna gani unaandamwa na dalili za figo? Dalili ambazo zinaonyesha kwamba una matatizo na figo, dalili ya kwanza ni frequent urination. Unapata kwamba mtu anaenda haja ndogo, na akienda haja ndogo, hasa kama ni mwanamke, unapata kwamba ikitoka ni uchungu. Mwanaume unaenda haja ndogo na inakuwa ni ukitoa ni uchungu, unakuwa na burning sensation while passing urine. Frequent urination, ile haja ndogo unaenda mara nyingi. Unapata usiku unaweza enda mara nyingi na usielewe shida na ni nini. Ukiona ile mikojo inazidi, elewa kwamba hizo ni dalili za kuonyesha kwamba una matatizo ya figo. Dalili nyingine, pande mbili zote mahali figo ziko situated, unapata kwamba kuna maumivu. Na around the pelvic region Unahisi kwamba kuna maumivu. Hata wengine huwa wanahisi, anaguza anasema, daktari, pande zote zote mbili za figo ninaumwa kabisa. Na pale lower back unapata kwamba ukiinama ni kama kuna uchungu, ni kama kuna uchungu ambao unauhisi pale kwa lower back. Unahisi kwamba you are not comfortable na kuna pain ambayo unahisi na unasema kabisa, huu mwili wangu sijui uko na shida gani, kumbe ni dalili za figo. Wakati mtu ana matatizo ya figo, kwa sababu figo wakati zinakuwa na shida huwa zinashindwa kutoa uchafu. Sasa unapata ule uchafu na kuwa built up in the system. Mtu anaweza amka asubuhi, unapata kwamba macho yamefura, mwili umefura. Na wengine ni kujikuna na kuwasha, anajikuna na anawasha. Na wengi ambao wana matatizo ya figo huwa wakienda kwa daktari anaelezewa ni allergy. Allergy gani hii ambayo inaweza fanya uende umuone daktari? Unawasha mwili, unajikuna, unatoka vipele na ambavyo huwezi elewa ni ukiangalia mwili unaona hii si kawaida ya mwili, kumbe ni matatizo ya figo. Ile mikojo wakati inatoka huwa inachoma, burning sensation while passing urine. Na mara nyingi utapata kwamba ile mikojo imebadilisha rangi, imebadilisha rangi ya mkojo, unaenda mikojo chafu kabisa. In fact urine, mkojo ndio huonyesha kwamba una matatizo na figo. Kwa hivyo ni vema kuangalia mkojo wako wakati umeenda kujisaidia, wewe enda uone mkojo wako ni kara gani, na ukiona kwanza zile mabakuli ambazo wanaume huwa wana enda short call huwa zinaungua, unapata kwamba ile mikojo kwa sababu iko na accumulation of uric acid, unapata kwamba inachoma. Kwa hivyo utapata kwamba wale ambao wana matatizo ya figo huwa pia wana matatizo kama hayo ya kuchomwa, na unasikia kwamba ni kama miguu inawasha moto kabisa, ni kama kuna moto kwa miguu. Alafu wengi huwa wana problem ya erectile dysfunction. Kama ni wanaume unapata kwamba zile nguvu za kijinsia huwa zinapungua. Mtu anasema nimeenda na nimeenda haja ndogo mara nyingi, sielewi shida ni nini. Mara unafunikwa na joto ambao si ya kawaida, mara unajihisi ni kana kwamba una dalili zile za malaria. Na watu wengi ambao wako na matatizo ya figo huwa wakienda kwa daktari, mtu anahisi kwamba ni malaria, anasikia joint pains, baridi kidogo, wao unafikiri kwamba ni malaria, kumbe si malaria. Na mara nyingi watu hao ambao wana matatizo ya figo huwa wana feel kichefuchefu na wengine wana feel nausea. In fact watu wengi ambao wako na shida ya dialysis utapata kwamba anakuambia kuna wakati alikuwa anasikia moyo unachafuka, hataki kukula na uchovu mwingi sana. Anakuambia nasikia tu mwili wangu umechoka, mwili umechoka. Na ukihisi mwili umechoka, inatakana uelewe kwamba hizi ni dalili za figo. Kuna kuchoka ile ya kawaida umefanya kazi, lakini unasikia tu mwili wenyewe ni kama unaulazimisha, mwili unaenda ukichoka na unasikia umechoka kabisa. Dalili za figo. Tunapatikana wapi mpenzi mtazamaji? Kila siku ya Jumatatu unakuja Kakamega, New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Kila siku ya Jumanne unakuja Mumias, na Mumias ni Jembe Guest House. Jumatano ni Mbale, opposite Hambare Polytechnic, Kegoe Road. Kila siku ya Alhamisi unakuja mjini Kisumu, na Kisumu unakuja nyumba inaitwa Swira House ambao iko karibu na msikiti ambao uko karibu na Railways. Ijumaa ni Kitale, na Kitale ni Mazop Plaza, room number 24. Siku ya Jumamosi unakuja Bungoma, Keringet Building, ground floor, room number 7. Njoo na shilingi 2,000 za mahabara, 2000 shillings, unapimwa magonjwa yote ndani ya mwili wako, kisha utabeba pesa zingine za ziada ambazo hatuwezi elezea ni ngapi. Baada ya kupimwa ndio utaelezewa. Mtazamaji mpenzi, chini ya runinga kuna namba yetu ya mawasiliano 0722 367313, 0722 367313. Ikiwa wewe ni mgeni kwa tauni yoyote ambao unataka kututembelea na una hii nambari ya simu, basi utaipiga na itapokelewa, tutakuelekeza mahali tuko. Na huo ni utaratibu wa kila wiki. Ukija katika shirika hili lazima upimwe ndio tuanze matibabu. Hauwezi elezea dalili, mikojo kuchoma, mara nyingi unaenda usiku haja ndogo, tumbo inajaa gesi, kwa sababu watu ambao pia wana matatizo ya figo utapata kwamba all the time tumbo imejaa, Na inafika wakati hata ile tumbo inanenepa kabisa, na mara zingine hata upande wa haja akienda msalani haendi haja vizuri. Na nataka niulize, wakati umekula chakula na haujaenda msalani siku 2, 3, 4, wewe unafikiri hiyo uchafu inaenda wapi? Uchafu hiyo ndio huwa inachangia figo kufeli. Kwa hivyo una make sure kwamba digestive system yako inafanya kazi jinsi ambavyo inatakana. Usione unaenda msalani na lingine hata ile haja haitoki, unailazimisha lakini haipo. Tembelea shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo na uelewe kwamba tunatibu kiini, kile chanzo cha magonjwa ndicho kinatibiwa na kinaondoka, kwa sababu sisi tunatibu na herbal medicine. Kitabu ni Ezekieli 47 mstari wa 12, kando kando ya vijito vya maji kila namna ya miti itoao chakula itamea, majani yake hayatanyauka, wala miti hiyo haitaacha kuzaa matunda. Itazaa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu inapata maji yanayotiririka kutoka maskani pa Mungu. Matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yatatumika kuponya magonjwa. Kwa hivyo uelewe kwamba dawa hizi zimepimwa, zimethibitishwa, zina nguvu na uwezo wa kuangamiza magonjwa ndani ya mwili wa mtu. Christian Advice on Herbal Medicine, tunatibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Mara nyingi unaweza hisi kwamba unasikia kizunguzungu, nguvu inakuishia, mara unasikia hauna hata amani. Ukienda kulala usiku unasikia mapigo ya moyo. Tembelea shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, na ukija uje na imani kwamba mie Daktari Ann nitakutibu na Mwenyezi Mungu atakuponya. Kila siku ya Jumatatu ni Kakamega, New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Siku ya Jumanne unakuja Mumias Jembe Guest House. Kila siku ya Jumatano unakuja Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoe Road. Kila siku ya Alhamisi unakuja Kisumu, na Kisumu ni Swila House ambayo iko karibu na msikiti ambao uko karibu na Railways. Kitale ni Ijumaa, Fridays, na unakuja Mazo Plaza room number 24. Kila siku ya Jumamosi, mpenzi mtazamaji, tunakutana Bungoma, Serengeti Building, ground floor, room number 7. Christian Advice on Herbal Medicine ni shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, na mie hapa ni Daktari Ann. Tunatibu na dawa za kiasili na tunatibu kiini cha magonjwa, naye Mwenyezi Mungu anakuwa ni mponyaji. Kwa hivyo leo jioni tumeangazia ugonjwa wa figo, na mtazamaji, ningependa kukueleza kwamba ugonjwa huu unaweza pata mtu yoyote, iwe ni mbaba, mama, watoto, hata wengine wanapelekwa nchi za ng'ambo kwa sababu ya magonjwa haya ya figo. Unapata mtu anatakana kufanyiwa transplant, wengine ni dialysis. Na kama hutaki jambo hili, ni vyema kutunza mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu lake Mwenyezi Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu? Basi mtu akaliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu na hekalu hilo ni sisi wenyewe. Basi mpenzi mtazamaji, nataka nipunge hewa kidogo, na nikirudi, tafadhali usibanduke kwenye TV yako, kwa sababu tuna mengi zaidi ya kukujulisha magonjwa mengine na jinsi yanaweza tibiwa na yakatatuliwa yaishe ndani ya mwili wako, kwa sababu dawa sio chakula. Ukianza kunywa tarehe 1 unakunywa mpaka tarehe 1 mwaka unaisha. Basi nikirejea, tunaendelea kuelimishana. Usibanduke kwenye TV yako.